Kwa hivyo Sunday is the counterfeit Sabbath. This is the mark of the beast. Unajua beast ni nani? Unajua ule mnyama ambaye nilitaja nilipoanza. Alama yake ni gani? Sunday. Lakini nitakuja nikueleze vizuri uelewe itawekwaje kwenye kipaji cha uso na kwenye mkono wa kuume. Danieli 7:25. Danieli 7:25, Danieli alitabiri kwamba kutakuwa na siku papasi, upapa, uongozi wa upapa wa Roman Catholic itafika wakati itabadilisha siku ya ibada kutoka Jumamosi kutoka siku ya saba ya Mungu kwenda siku ya kwanza. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Biblia imesema hivyo. Hata uliza pasta wako atakwambia, ama soma Biblia. Danieli 7:25 inasema hivi: The papacy shall think to change the times and the law of God. By changing the Sabbath commandment, he thus set up his mark of authority, which is Sunday worship. Pause. Sijui kama imeeleweka kwa akili yako jameni, kwamba upapa katika Danieli 7:25 utafikiria, utaazimu kubadilisha masaa, nyakati na sheria. Na unajua kuna sheria ambazo upapa umebadilisha, kweli ama si kweli? Sema tu kweli, kwa kusema kweli. Kuna sheria ambayo upapa, uongozi wa Katoliki ulibadilisha. Iko. Chukua Catechism, soma sheria 10 za Mungu. Na uchukue pia Biblia, soma. Catechism ni kitabu cha Catholic Church. Soma na amri 10, utaangalia kuna amri ambazo walibadilisha. Sikudanganyi, sisemei, nilikuwa pale, niko na hicho kitabu na nitachukua muda nisome siku moja Bible study ya Sabbath peke yake. So by changing the Sabbath commandment, he thus set up his mark of authority. Kubadilisha sheria ya Sabato, aliinua, upapa uliinua ama ulitengeneza alama ya mamlaka yake, kwamba sisi tuko na mamlaka juu ya Biblia, sisi tuko na mamlaka kwa hii dunia. Kubadilisha Sabato ili prove kwamba Jumapili ni alama ya Roman Catholic Church ama ya upapa. Tuangalie katika vitabu za Roman Catholic Church, tuingie katika library ya Roman Catholic Church, tuangalie vitabu zao, tuone kama kuna vitabu ambazo zinakubali. Unajua kuna vitabu za historia, kila kanisa huwa inaandika historia ya kanisa yao. Hebu tuangalie katika library ya Catholic, tuangalie kama kweli wamejaribu pia kukubali kwamba sisi tumewahi badilisha siku ya Sabato na ni alama yetu ya kuonyesha sisi tunatawala, sisi tuko na mamlaka ya Ukristo. Twende. Does papacy acknowledge it publicly? Let's check some Catholic resources ama books. Kuna kitabu cha Catholic ambacho kinaitwa Proof Number 1. Hata Google hii, search Google kama ninaongea uongo. Unajua kuna watu wanafikiria hey, jamaa anaongea uongo, speculation. Google hii, from the Catholic Record, London, Ontario, September 1st, 1923. We read the following. Sunday is our mark of authority. Pause. Eti nini? Jumapili ni alama yetu ya mamlaka. Umeona kile ambacho Biblia imetaja tu alama, ndio watu wenyewe wa Katoliki wamekubali, viongozi wamesema Jumapili ni alama ya uongozi, ya mamlaka yetu. The church is above the Bible. Ati kanisa iko juu ya Biblia. Haya ni maneno ya kushangaza sana na ya kushtua, lakini imeandikwa katika vitabu zao. And this transference of the Sabbath observance is proof of the fact kwamba kuhamisha siku ya ibada ya Sabato inathibitisha ukweli huo. And any Protestant who keeps Sunday acknowledges this. Pause. Eti kila Mprotestanti, kila kanisa ambayo inaishika siku ya Jumapili inaitambua hii kwamba Catholic alama yao ya mamlaka ni Jumapili. Ndio maana ukiuliza mwanatheolojia yeyote hata wa Sunday, Jumamosi ni siku gani? Watakwambia Sabato ni siku gani? Watakwambia ni Jumamosi.
Lakini ukiwauliza mbona tuna keep Sabbath, watakujibu. Watakujibu vipi? Pia niliingia katika kanisa la Catholic tena nikapata kitabu kingine chao, na hii ndio inatumika sana sana, hata ukiwa Sunday school unatumika. Nilifanikiwa nikasoma hichi kitabu kinaitwa Catechism, The Converts Catechism of Catholic Doctrine, second edition, 1910, page 50. We read the following. Hata Google pia hiyo utapata, hata iko kwa mtandao. Na hicho kitabu niko nacho by the way, si uongo. Inasema ina maswali na majibu, question. Na kama wewe ni mtu wa Catholic, enda soma kitabu chenu uone. Question, which is the Sabbath day? Swali, Sabato ni siku gani? Answer, jibu, Saturday is the Sabbath day. Pause. Wanasema siku gani ndio Sabato? Siku gani ndio Sabato? Sikusikii, siku gani ndio Sabato kulingana na hicho kitabu? Jumamosi. Sio mimi nimesema. Mimi nasoma tu vitu ambacho imeandikwa. Swali la pili, why do we observe Sunday instead of Saturday? Mbona tunaishika Jumapili badala ya Sabato? Swali kubwa. Answer, jibu, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Pause. Fikiria vizuri. Hebu ona kama unaelewa. Wanasema kwamba tunashika Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa la Katoliki katika baraza ya Laodikia ilifanya uhamisho wa siku ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Unaelewa sasa? Umeanza kuelewa sasa pahali nilikuwa nikielekea? Tunaangalia mada gani siku ya leo? Alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni nini? Mnyama tushajua ni nani? Upapa na system yake ya Roman Catholic Church. Sawa? Aya, alama yake ni gani? Ibada ya Jumapili. Alama ya authority yake, mamlaka yake ni ibada ya Jumapili, counterfeit Sabbath, yani sabato bandia. Samahani kwa kutumia hilo jina, samahani, nataka kutumia jina counterfeit lakini nimeshindwa. Tuendelee mbele, tuangalie mada yetu, alama ya mnyama ni nini? Sikia kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake wa 16 inasema, all will be forced to worship on Sunday, and by deception many will think that Sunday is the true Bible Sabbath and will thus have the mark upon their foreheads or minds. Pause to digest vizuri. Kwamba wote kulingana na Ufunuo 13:16, watu wote dunia nzima watalazimishwa kuabudu siku ya Jumapili, na kwa kudanganywa wengi watadhani kwamba Jumapili ni sabato ya kweli ya Biblia na wataipokea alama katika vipaji vya nyuso zao kwa kuamini tu, baada ya kudanganywa, kwa kuamini Jumapili ni sabato ya Biblia, ushapokea katika kipaji cha uso, yani kwa akili yako ushapokea. Sio namba utaandikiwa hapa Jumapili, Jumapili, kwa akili yako ushaamini. Nilikwambia Ufunuo ni symbols ziko hapo ndani. Sione kipaji ukafikiria ni hapa tu, ni mind. Lakini kuna watu wengine pia hawataamini, lakini watafanya tu kazi. Hao ndio watapokea katika mkono wa kuume. Sikia, others who have the knowledge of the true Sabbath will be forced to work even on Saturday The true Sabbath, and so they will have the mark on their right hands by placing down their tools to gather for worship on Sunday, contrary to the scriptures, because it is a law of the land. Pause tuelewe hii statement kwamba wengine nao ambao wanajua Jumamosi ni sabato ya kweli watalazimishwa kufanya kazi siku ya Jumamosi badala ya kupumzika. Kama ni walimu, kama ni wanafunzi, soma sabato. Kama ni walimu na wafanyakazi wa serikali wote, fanya kazi sabato, usiende ibada sabato ya Jumamosi. Alafu watapokea kwa kulazimishwa tu hivyo, watapokea alama katika mkono wao. Akili inawaambia hii si siku ya sabato, Jumapili si siku ya sabato na ni dhambi kufanya Jumamosi kazi, lakini watafanya. So by placing down their tools together for worship on Sunday. Kwa hivyo Jumapili watapumzika, wakienda kufanya ibada Jumapili, because it is the law of the land, itakuwa sheria ya nchi. Tuendelee mbele. Kwa hivyo kutakuwa na wale wanaopokea alama ya mnyama kwa kipaji cha uso kwa kuamini Jumapili ni siku ya ibada, wengine katika mkono wa kulia. Biblia inasema hawataruhusiwa kuuza wala kununua wale ambao watakataa kupokea alama ya mnyama kwa kipaji cha uso wala kwa mkono, na watateswa. Lakini muda usiokuwa mchache Yesu anarudi. Hebu tuangalie vitu vingine huko. Thanks because you have heard our prayers. In Jesus' name. Amen. Mbarikiwe, mbarikiwe. Subscribe kwa hii channel kuendelea kupata mafundisho zaidi. Barikiwa sana. Na share hii video. Like pia, comment.
Ya Jumapili.
Sema mawazo yako ni gani. Barikiwa, Mungu akubariki. Bye.
Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda.